Karibu sana mtazamaji wa Uhondo TV, karibu nikupitishe katika magazeti siku hii ya leo ya Oktoba 5 mwaka 2024, ikiwa leo ni Jumamosi tulivu kabisa. Na moja kwa moja nikianza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye limeandika Samia, mfumo wa kodi utende haki, akizindua tume kushauri masuala ya kodi, akerwa idadi ndogo ya walipa kodi. Habari wanapatikana katika ukurasa wa pili katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Biteko aguswa mchango viongozi wa dini, Warioba amsifu Samia kuimarisha maridhiano, ukurasa wa 4. Mchengerwa aonya uchonganishi wananchi serikali, ukurasa wa 4. Habari kwa undani zaidi. Mwinyi aahidi mageuzi miundombinu kwa wawekezaji, ukurasa wa pili. Watumishi wanne wasimamishwa wakituhumiwa ubadhirifu, ukurasa wa 3. Habari kwa undani zaidi. Serikali wachimbaji wajadili akiba ya dhahabu, ukurasa wa 7. Habari kwa undani zaidi. Nikikamata gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge, Samia asifu mchango kiuchumi kwa sekta isiyo rasmi, azindua tume ya rais ya kuthamini na kushauri kuhusu masuala ya kodi, asema imeundwa kwa ajili ya kuimarisha, kuboresha na kuweka mazingira mazuri ya biashara na uwekezaji, ukurasa wa 4. Habari kwa undani zaidi. Aipongeza TRA kuongeza ukusanyaji wa mapato, ukurasa wa 2. Habari kwa undani zaidi. Dr. Abdalla aagiza management WMA kutekeleza maono ya Rais Samia, ukurasa wa 4. Habari kwa undani zaidi. Shilingi bilioni 17.9 kusambaza umeme vitongoji Morogoro, ukurasa wa 3. Habari kwa undani zaidi. Mchengerwa ampongeza diwani CCM kwa kutoa eneo ujenzi wa shule Arusha, ukurasa wa 2. Habari kwa undani zaidi. Nikikamata gazeti la Mwanahabari lenye limeandika Rais Samia aimiza Watanzania kulipa kodi, mtangazaji Dida Shaibu afariki dunia, safari ya kupeleka umeme vitongoji Morogoro yaisha, Jumikita yavunja ukimya kufungiwa Mwananchi Digital, ukurasa wa 3. Habari kwa undani zaidi. Dr. Pindi Chana azindua nembo ya asili ya Tanzania. Habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Mwanahabari, gazeti bora. Gazeti la Mwananchi limeandika Warioba aibua mapya, takwimu za walipa kodi za mkera Rais Samia, serikali yachunguza malalamiko dhidi ya matroni Kanosa. Habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Mwananchi. Tambo za Boni Yai lienda kuzimwa leo, ukurasa wa 5. Habari kwa undani zaidi. Waliokufa ajali ya boti DRC wafikia 78. Maajabu aliasisi jina la kwa Bi Nyau. Habari zaidi ukurasa wa 16 katika gazeti hili la Mwananchi. Nikikamata gazeti la Uhuru ukweli daima lenye limesema Rais Samia funguka mazito ulipaji wa kodi, Rais Mwinyi ataka miundombinu kuvutia uwekezaji, Dr. Biteko awapa 5 viongozi wa dini nchini, ukurasa wa 3. Habari kwa undani zaidi. Mchengerwa apiga marufuku kuhamisha wananchi maeneo halali, ukurasa wa 5. Habari kwa undani zaidi. Jafo FCC ziunganishe kampuni kuleta ushindani, ukurasa wa 3. Habari kwa undani zaidi. Rungu kuwashukia watakaochelewa kuwasilisha silaha, ukurasa wa 3. Habari kwa undani zaidi. CCM kutafuta fursa kuendeleza watumishi wake kielimu, ukurasa wa 9. Habari kwa undani zaidi. Gazeti hili la Uhuru ukweli daima ndilo ambalo nifikisha tamati katika Uhondo magazetini Jumamosi hii ya leo. Hii ni Uhondo TV, mimi ni Fadhili Komba. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.